Fika mitaa Ngokolo kule nyumbani, nikakuta kweli kuna msiba, watu wamejaa, ni wengi, watu ni wengi.
Mm. Nyumbani. Okay. Mhm.
Fika pale wakaanza kunipa pole, pole nyingi, pole nyingi, na mimi naitikia tu pole zile.
Mm. Mm.
Basi nikaenda kukutana na dada yangu, tukawa tumekaa sehemu ndugu, mazungumzo ya hapa na pale, tukafanya mazishi na watu wanaona, kufanya mazishi.
Mm. Sawa. Mm.
Tumemaliza kufanya mazishi, tukawa tumekaa.
Mm.
Kawaida ya Wasukuma kuna kuwaga na matanga. Baada ya msiba kuisha, kuna kikao cha ukoo.
Matanga. Mm. Mm.
Tukawa tumekaa kile kikao pale kwenye msiba, nahudumia mimi.
Okay.
Nahudumia mimi pale sasa, nakuwa natoa hela kimanyatu manyatu ili kusudi wasije wakajiuliza maswali mengi sana.
Ah, sawa.
Basi baada ya kile kikao kuisha, mimi nikawa nimerudi kule kwangu Samaganzo nilipokuwa nimepanga.
Mm. Aha. Mhm.
Wakati huo kodi ya hii nyumba ya huku Kishapu, ya huku nani huku Bushushu na hii nyumba ya Kitangili, kodi nilikabidhi mwanamke awe anafanya nini?
Mm. Yeah. Mm.
Awe anachukua zile pesa.
Ah, sawa.
Sasa nimerudi pale, fika nimefungua mlango kwenye kile chumba changu, nikaingia nikakaa.
Mm.
Nikaingia bafuni nikaoga.
Yeah.
Sasa ile natoka bafuni narudi,
Mm.
nasikia sauti
Aha.
inaniita, sauti ya mwanamke inanitaja jina.
Yeah.
Nilivyoisikiliza vizuri ile sauti, nikaja kugundua ni sauti ya mama.
Yeah. Aha.
Sasa nikaanza kujifikiria, sasa hii ni nini tena? Mbona mauzauza yanazidi kuwa ni mengi kwangu, kuna nini? Sauti naisikia mule ndani.
Mm.
Nikatoka moja kwa moja mpaka nje. Nilivyotoka nje sauti haisikiki.
Haisikiki tena. Mm.
Nilivyorudi ndani, nikasimama sebuleni, nasikia ananiita, ananitaja jina.
Mm. Yeah.
Ananiita njoo, nina njaa. Hasa ile nyumba nilikuwa nimepanga ilikuwa na vyumba viwili.
Mm.
Nikawa nimefungua chumba kimoja ambacho nilikuwa nimefanya kama store ya kuweka vitu vingine ambavyo nilikuwa sijavipanga mule ndani.
Okay.
Nikamkuta amekaa mule, amefungwa mavitambaa vitambaa meusi,
Yeah.
mikono hii yani tayari kashaharibika, yani mikono humu ni mieusi kama vile alikuwa anashika mkaa na upaka paka ukutani.
Ah.
Nikamtizama, nikatoka. Nilivyotoka nikaingia chumbani kwangu.
Mm.
Sasa hivi nimeingia chumbani, mwanakenge huyu hapa
Mm. Mhm.
kanifuata, akaniambia, yani wewe katika watu ambao tunawafuatilia na tunawatizama ni wewe.
Mm.
Nikamuuliza kwa nini mnanifanyia hivi?
Mm.
Akaniambia kwa nini, kivipi, kwani tunakufanya nini wewe? Nikamwambia kwa nini mumchukue mama yangu afu mumlete niishi naye mimi?
Mhm.
Yule bibi akaniambia kwani wewe unataka tukuue wewe sasa? Tukuchukue wewe mwenyewe sasa. Nikamwambia sasa mnichukueje?
Mhm.
Mimi nimwambia mimi nataka pesa.
Ndio.
Nataka nimiliki pesa mimi. Akaniambia pesa si ndio hizo? Cha kufanya wewe unachokipata gawana na huyo mtu wako ambaye unaishi naye humo.
Mm. Mm.
Nikamwambia lakini sio vizuri. Hiki kitu mnachokifanya sio kizuri. Na maana kwamba mimi ndugu zangu watakuwa hawaji. Anaweza akaja ndugu hapo kashangaa amemuita, akasikia akasema hapana, haiwezekani.
Mm.
Hata aje nani akimuita hawezi akamsikia.
Sawa.
Yaani hapa anayesikia ni wewe tu. Hata majirani zako hawasikii. Kile kitu kikawa kimenivuruga kidogo tena akili.
Mhm. Mm.
Mimi nikaanza kama vile kushindwa yale masharti yao.
Okay.
Nikamwambia bana, hiki kitu ambacho mnafanya bana bibi, mnanikosea.
Mm.
Mnaninyima uhuru, nakuwa sina uhuru. Sawa napata pesa nakuwa nazitumia, lakini nazitumia pesa kwa maswali mengi sana.
Okay.
Basi yule bibi akawa ametoweka.
Mm.
Sasa nikawa nawaza chakula, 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 chakula gani sasa anataka mimi nimpe?
Mm.
Chakula gani nataka nimpe mimi?
Sawa.
Nika nimetoka pale Nikaenda kwenye mabanda ya chips nikanunua chips. Mimi nadhani si kawaida tu, sinamuona ni mtu.
Yeah. Okay.
Nunua machips nikaleta. Fika pale sasa mimi nikawa namuogopa.
Mm.
Yaani nikawa namuogopa na ninamuonea aibu pia.
Okay.
Nikaweka ile foil pale nikaisukuma tu afu nikaloki mlango. Sasa nimerudi chumbani
Mm.
nikasikia Mwanakenge anaongea.
Mm.
Yule bibi
Ehe.
basi. Nikasikia sauti ya Mwanakenge anacheka sana.
Mm.
Ananiambia, yani wewe hicho chakula ambacho umenunua huyu hawezi kula.
Okay.
Nikamuuliza hawezi kula kwa yeye anakula nini? Akaniambia kwamba na ukimcheleweshea chakula akikasirika humo ndani huyo atatoka nje.
Mm.
Na akitoka tu nje na maana kwamba ataonekana. Hiyo ni aibu kwako.
Okay. Mm.
Anakula nini? Mwanakenge akaniambia huyo anakula nyama tu. Na nyama yenyewe sio nyama ya kupika. Huyo anatakiwa umpe nyama mbichi hapo alipo.
Mhm.
Sasa ile nimefungua ule mlango nikaingia ndani kwenda kumtizama.
Mm.
Nikakuta amekaa tukatulia. Kakaa chini katulia ananiangalia.
Mm. Mm.
Kanikazia jicho kabisa.
Okay.
Nilivyoangalia chini ile foil iko vile vile.
Mhm.
Nikamuuliza unataka kula nini? Hapo sasa nimevaa ule ujasiri.
Aha.
Umeona? Nikavaa ile roho ya ujasiri, namuona kabisa ni mama yangu.
Mm.
Namuuliza unataka kula nini? Haongei, ananiangalia tu.
Okay.
Unataka kula nini? Ananiangalia tu.
Mm.
Ila mwanzo nilivyokuwa nimeingia mule ndani nilisikia ananiita, ananitaja jina.
Mm.
Sasa nikashangaa mbona sasa hivi hivi tunaonana hivi haongei. Ila mwanzo aliniita.
Mhm.
Nikaa nimetoka.
Sawa.
Nikatoka pale mpaka chumbani kwangu, nikafika nikakaa chumbani pale nikajifikiria, nikajifikiria.
Mm.
Nikawaza ngoja nisafiri nirudi makao.
Mm. Sawa.
Nirudi makao kwa ule bibi.
Mhm.
Hapa kuna kitu. Sasa ile muda nawaza kutoka kwenda makao, natoka chumbani kwangu nafika sebuleni. Yule bibi wa makao akanitokea akaniambia, kwangu sitaki ukanyage tena.
Ah.
Sitaki tena urudi nyumbani kwangu. Kwa sababu wewe unaonekana una kichwa kigumu.
Mhm.
Nimekuambia kwamba huyo kiumbe humo ndani hali vyakula vya kupika, anakula nyama tena mbichi.
Mm.
Nikamuuliza hizo nyama nyama gani? Sasa mnipe maelekezo ili nielewe vizuri.
Mhm.
Nyama gani? Mnaniacha njia panda, ni nyama ya mtu? Akaniambia wewe nyama yoyote, hata wewe ya ng'ombe, yani ni mradi wewe ni mbichi na damu.
Sawa.
Anatakiwa ale kitu cha damdamu. Nikawaza, nikawaza, nikawaza. Nikamwambia sasa kwa nini hautaki nije makao? Kuna nini?
Mm.
Mi tayari nishakuwa ni kijana wenu tayari huko. Kwa nini hamtaki nije makao? Akaniambia wewe unakoelekea ni kushindwa masharti na ni kukeuka hivi vigezo na masharti ambavyo tulikupa.
Mhm.
Unaenda tofauti kijana. Kinachokuja kukufuata kwako wewe, utakuja kuteseka sana hapo mbeleni.
Mm. Mhm.
Mimi nikachukulia ni swala la kawaida.
Mm.
Basi nikatoka pale nikaenda mpaka machinjioni. Fika machinjioni nikaagiza nyama.
Okay.
Nyama kwenye lindoo. Ndoo likajazwa manyama ya ng'ombe mabichi, manyama mabichi yani madamdamu.
Okay.
Nikabeba nikarudi mpaka pale nyumbani. Nifika pale nyumbani nikafungua kile chumba, nikaa nimeweka ile ndoo nikaisukuma ikaingia mule ndani. Kile chumba mimi nilikuwa nakifanya kama store, kumbe baada ya kumchukua wale kule, yule bibi wa makao alivyomchukua, alimchukua kama msukule alafu akamuweka akamtunza kwangu.
Mm. Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi ndo naishi naye, mimi ndo namlisha. Nisipomlisha tu tena na yeye yule, ni kosa nimefanya.
Yeah. Okay.
Basi sasa mimi nikaa nafanya vile vitu lakini mawazo ni mengi.
Mm.
Sasa nimekaa siku moja nilikaa naye mule ndani kama mwezi.
Mm. Kama mwezi.
Kama mwezi navumilia ile hali yani.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Mwanamke ananipigia simu, bana mimi nataka nije tuishi wote. Naambia hapana, mimi niko busy kidogo sasa hivi.
Mm.
Namdanganya.
Okay.
Naambia niko busy kidogo na kazi. Umeona?
Mhm.
Siku moja akanipigia simu dada yangu. Naambia kaka,
Mm.
kuna kitu fulani nilikuwa nataka tuzungumze. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuonana na wewe. Nilikuwa naomba nije kwako nikae angalau hata mwezi mmoja, alafu nitaondoka.
Eh. Aha.
Sasa yule ni dada.
Sawa.
Nikawaza huyu dada namkwepa vipi?
Eh.
Na wakati huo hapo awali alinipigia simu nikamwambia niko Maganzo nyumbani kwangu.
Mhm.
Nikajifikiria nikasema sasa hapa namkwepa vipi huyu? Wakati huo anaongea mimi namuitikia tu Anaongea hapo.
Eh.
Baadaye alipomaliza kuongea nikamwambia sikiliza nikwambie kitu kimoja dadangu.
Mm.
Kwa sasa hivi haitawezekana kwa sababu nimepigiwa simu ya ghafla.
Mhm.
Natakiwa niende Arusha.
Sawa.
Natakiwa niende Arusha. Alafu sasa mimi hapa naishi peke yangu, mke sina, mwanamke yuko nyumbani kwao. Bado niko busy kidogo.
Ah. Okay.
Sister yangu
Namjibu hivyo.
nikamjibu hivyo.
Mm.
Nikamwambia kwamba na safari ya kwenda Arusha. Hata mke wangu mwenyewe yupo kwao.
Aha.
Nimwambia aende kwao. Basi akaniambia kwamba cha kufanya
Mm.
mimi naweza nikaja tu kaniacha nikafanyaje? Nikakaa hapo kwako kwa sababu mimi huku mambo yangu bado hayajawa mazuri kidogo, afu na mama na yeye amefariki hivi ndo hali imezidi kuwa ngumu.
Eh. Sawa.
Umeona? Sasa alivyotamka lile neno nilikaa chini pale pale, yani nguvu ziliniisha ghafla.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Nikasema na maana kumbe mimi nimefanya hiki kitu, najua mimi dada yangu hajui lolote maskini.
Okay.
Umeona? Nikasema lakini ni nini hiki? Hivi hizi tamaa ni vitu gani hivi?
Mm.
Pesa ni nini?
Aha.
Basi nikawa nimemkataa. Kwa hivyo akawa amenielewa, akaniambia basi jitahidi ukiwahi kurudi uniambie, maana ni jambo la msingi sana, nataka tuzungumze.
Mm. Sawa. Okay.
Nikamwambia sawa dadangu, haina shida. Sasa nikasema hapa inabidi niondoke.
Mm. Mm.
Inabidi niondoke mazingira haya.
Okay.
Niende sehemu nikakae niwaze kitu gani kingine ambacho naweza nikaekeza.
Aha.
Wakati huo bado sijaanza kuingiza nini?
Eh.
Kuingiza pesa kwa hiki kitu ambacho wamekifanya sasa cha kumchukua mama yangu.
Ah. Okay.
Bado sijaanza kuziona pesa.
Sawa.
Bado kuna zile pesa za kipindi kile.
Okay.
Ikabidi nitoke pale.
Mm.
Nikaenda kwenye ile nyumba ya Bushushu kule. Nikaambia mke wangu bana, hii nyumba ninaiuza. Akaniuliza kwa nini?
Ah.
Nikamwambia nimejifikiria tu niuze. Niuze hii nyumba alafu tujenge nyumba sehemu nyingine.
Okay.
Akaniambia sawa basi haina shida. Nikamwambia basi tukutane sehemu fulani unipatie hiyo hati ya nyumba.
Okay.
Tukawa tumekubaliana, akawa amekuja na mtoto, tumekutana sehemu, tukawa tumekula fresh.
Mm.
Baadaye akanikabidhi bahasha yenye hati ile nyumba.
Aha.
Alafu sasa na mimi nikamwambia wewe rudi nyumbani.
Mm.
Mimi hapa naenda kupitia viongozi wa serikali ya mtaa pale Bushushu, tukafanye biashara ya kuuza ile nyumba.
Okay. Eh.
Mimi nitakuja, pesa nitazileta kwako. Wewe utatafuta kiwanja kwa sababu mimi nikishakuletea pesa mimi na safari ya Arusha.
Mm.
Sawa? Akawa amekubali.
Mhm.
Sawa, haina shida. Akawa amerudi nyumbani.
Mhm.
Mimi nikaondoka na ile hati.
Sawa.
Nimeondoka na ile hati, nikafika mpaka kule.
Mm.
Nikampigia simu. Nikamwambia kesho tukutane pale pale tulipokutana jana, ili kusudi nikupatie zile pesa ambazo nimeuza nyumba.
Ndio. Mhm.
Sawa sawa. Kesho yake kweli tukawa tumekutana. Ilikuwa ni nyumba ndogo tu ya kawaida.
Ndio.
Tukawa tumekutana pale, nikampatia begi, ndo kulikuwa na pesa.
Mm.
Ile nyumba sikuuza.
Au kuuza.
Sikuiuza ile nyumba.
Okay.
Ila nilimpa hela na kuchukua ile hati ya nyumba Danganya toto ili aamini kwamba ile nyumba nimefanya nini?
Ah, imeuzwa.
Nimeiuza.
Mm.
Nikampatia ile begi ilikuwa na milioni 35.
Okay.
Nikamwambia katafute kiwanja, nunua kiwanja mapema kabla hujazitumia hizi pesa. Sasa akawa anajiuliza na yeye maswali.
Mm.
Anambia mbona biashara imefanyika ni haraka sana, alafu kingine
Mm.
nyumba umeiuza bei kubwa kuliko pesa ambayo umejengea.
Eh.
Nikamwambia hayo mengine hayakuhusu. Wewe hayo mengine achana nayo. Wewe cha kufanya, wewe tafuta kiwanja, jenga nyumba nyingine.
Mhm.
Mimi natoka nasafiri naenda Arusha kibiashara.
Eh.
Si anajua mimi nafanya biashara ya kuuza mahindi.
Ndio.
Akakubali sawa, hamna shida, akawa ameondoka na kile kibegi. Mimi nikawa nimerudi Bushushu sasa kwenye ile nyumba. Wakati huo kule Maganzo nimemwacha nani?
Mm.
Nimemwacha mama yuko mule sasa.
Sawa.
Basi nimekaa pale kwenye ile nyumba, nimekaa kwenye ile nyumba. Sasa kunajua kuna kitu kwenye hizi issue za giza.
Mm. Eh.
Ukienda kwenye issue za giza, roho yako ikasukumwa, yani ukapewa ushauri au vishawishi.
Eh.
Yani kuna vitu ukivifanya baadaye nafsi yako lazima itakusuta, yani roho itakuuma.
Okay.
Mimi nilikuja kupata tu vishawishi kwa washikaji.
Mm.
Mshikaji wangu alivyokuja kunionyesha yule jamaa yake aliyeenda makao, yule ambaye alikuwa anavaa anapendeza, afu viatu chini ni vichafu vinanuka.
Mm. Eh, eh. Mhm.
Zile pesa zile mimi ndo nilitamani sasa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilijikuta tu nimevutiwa tu, yani ile ni kufuata mkumbo kwenda kule.
Mm.
Basi sasa ile kukaa na mama kwenye nyumba moja, mimi ile kitu ikawa inaniumiza sana, yani nawaza sasa ni silali, nilikuwaga silali.
Mm. Sawa.
Sasa nikawa ni mtu wa pombe, pombe na mimi.
Aha.
Pombe, pombe na mimi, nakunywa pombe. Yaani nikiingia baa nakunywa pombe.
Mm.
Nafanya fujo, nafanya vurugu.
Okay.
Nakuja nakamatwa, pelekwa kituoni. Niko Bushushu hapo, pelekwa kituoni.
Mm.
Nahonga hela natoka.
Sawa.
Nikirudi mtaani, muda huo nakaa peke yangu yani. Sikai na mwanamke, sikai na nani, niko peke yangu.
Sawa.
Sasa nikaa nimepitisha siku 3 kule, mama akawa jala.
Mm.
Niko huku Bushushu, akaja yule mama wa makao, yule bibi wa makao.
Eh. Okay.
Tokea Mwanakenge. Akaniambia, wewe naona umeshindwa. Mtihani wako ulikuwa ni mrefu sana.
Naam.
Na hapo ulikuwa unaelekea mwisho. Yaani hapo hujaanza kupata matunda ya hiki ambacho sisi tumekichukua.
Okay.
Lakini umeshaonyesha kukata tamaa. Wewe hamna kitu. Hauna roho ya kuvumilia.
Mhm.
Kaambia mimi navumilia bibi, nashindaje kuvumilia kama nimekubali mmemchukua mpaka mama yangu. Hii sasa mimi ni nini sasa ambacho kinanishinda?
Mm.
Akanambia wewe huwezi kuvumilia.
Okay.
Cha kufanya hapa, ngoja niende tu nikawasikilize wazee ambacho wamekiamua basi, maana kuna adhabu juu ya hili. Nikasema adhabu tena nyingine?
Aha.
Akanambia ndio, we subiri tu. Akawa ameondoka yule bibi.
Mm.
Nikawaza nikasema sasa hapa jamani, tamaa hizi ni mbaya kumbe.
Mhm.
Nikakaa pale nikafikiria, nikafikiria, nikasema hapa inabidi tu niende moja kwa moja mpaka makao.
Eh.
Tena baadaye nikakumbuka yule bibi kanizuia, sitakiwi kukanyaga makao.
Mm. Sawa.
Sasa baadaye yule bibi akaja akaniambia, wewe kitu ambacho natakiwa ukifanye ni kitu kimoja.
Mm. Mm.
Nimeenda kuongea na wazee kule. Nimeongea nao wamenielewa.
Mhm.
Wanataka wakupe nafasi moja ya mwisho.
Okay.
Moja tu ya mwisho.
Mm.
Kaambia nafasi gani hiyo? Basi siku hiyo nikawa nimekaa pale, nilikuwa nimesahau kumpa chakula.
Mm.
Sasa ikabidi nitoke kule.
Eh.
Nikatoka haraka sana Bushushu, kodi bodaboda.
Mm.
Haraka sana. Nikapita sehemu moja wanaita Ibinzamata.
Nikachukua nyama ya mbuzi, siku nilichukua nyama ya mbuzi, nilikuwa nimechelewa.
Okay.
Nikatoka spidi na huyo bodaboda moja kwa moja mpaka Maganzo.
Aha.
Fika mpaka nyumbani, nikateremka na kindoo changu.
Eh.
Fika nikafungua mlango, nikamsukumia ndoo.
Eh.
Nikafunga, nilikuwa siwezi hata kumwangalia yani.
Okay.
Nikafunga mlango, mimi nikaingia zangu chumbani kwangu na mimi nimekaa nimetulia.
Mm.
Nimekaa nimetulia, nikafikiria, hiki chakula nilichomletea leo kitamtosha, atakula leo, atakula kesho.
Mm. Mm. Aha.
Sasa wakati huo yule bibi wa makao kidogo tulikuwa, baada ya kuniambiaga maneno yale ya kunizuia kwenda makao, akaa akipiga simu zake, nikawa sishiki kwa kawaida yani, akipiga tu tuzungumze kawaida, nikawa sishiki.
Mm. Eh. Ah, okay. Sawa.
Akiona sishiki simu, anakuja ananiletea maneno ya vitisho sana.
Mhm.
Ananikaripia yani, vitisho vinakuwa ni vingi. Mimi nikawa nishamzoea, nikawa naona huyu bibi kila siku ananifuataga kelele ni nyingi kila siku, mimi nakosea nini sasa?
Okay.
Kila siku nakoseaga.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Basi baadaye mimi nikawa nimetoka. Kafunga mlango, nimemwachia nyama ziko ndani humo. Mimi nikawa nimeondoka, nikarudi Bushushu.
Mm.
Kaenda kukaa kule Bushushu.
Mhm.
Nimekaa Bushushu kule siku hiyo, kesho yake tena mpaka kucha ilikuwa natakiwa nipeleke nyama, nikajisahau tena.
Mm. Okay.
Mawazo ni mengi, nafikiria vitu vingi, kwamba huku tayari nishamtoa mama.
Eh.
Bibi na yake nitokea ananiletea maneno ya vitisho, ina maana mimi nimekosea hapa, kuna kitu nimekosea.
Okay.
Ikawa nafikia muda mpaka najuta tena, najilaumu mwenyewe.
Mm.
Kwa nini nimejikita huku?
Mhm.
Huku nilifuata nini? Umeona?
Mhm.
Basi nikalala siku hiyo. Kesho yake nikaamka asubuhi. Sasa nikawa nafanya kwa kujisikia, kupeleka chakula leo, kesho sipeleki.
Okay.
Umeona? Na yaani akili ikawa inaenda inachoka sasa.
Mm.
Umeona? Alafu yule bibi wa makao tulikuwa tumeweka miadi ni kwamba ilikuwa kila mwaka ni lazima nimpelekee shilingi milioni 5 kila mwaka.
Eh. Mm. Kila mwaka. Sawa.
Sasa ikafikia muda nikawa ile bibi simpelekei pesa, na zile pesa alikuwa anataka pesa tofauti na ile ninayoipata kwenye maelekezo aliyonipa.
Kwa nini? Sijakuelewa.
Yaani pesa ambayo alikuwa anatakiwa mimi nimlipe kama ujira wake wa kunipa mimi zile ndagu, ni pesa ambayo ni ya nje, inapatikana, yani upatikanaji wake ni tofauti na wa ndagu, pesa ya halali.
Eh. Aha. Ah, kwa hiyo utafute kwa namna nyingine.
Kwa namna nyingine, kama ni kumwazima mtu, kama ni kwenda kufanya kibarua sehemu, hivyo hivyo na mahela yako ukafanye kibarua ulipwe pesa ya ile pesa halali milioni 5 ndo umpelekee.
Eh. Sawa.
Hataki pesa yako ya maelekezo hiyo aliyokupa yeye haitaki.
Ah, sawa.
Sasa ikafikia hatua watu wakawa wananichoka, maana mimi nilikuwa ni mtu wa kuazima.
Mm.
Huwezi ukasema eti ukafanye kazi ya milioni 5 eti sio unafanya kazi ya kibarua ya milioni 5 au ufanye kazi, maana biashara yenyewe ya mahindi nilikuwa nimewekeza kwenye maelekezo na yenyewe pia.
Biashara mahindi ulikuwa umewekeza?
Kwenye maelekezo, yani ile biashara nilikuwa naifanya kwa maelekezo na yenyewe.
Eh?
Umeona bwana? Basi sasa mimi nikawa ni mtu wa kukopa.
Okay.
Sasa nikikopa mtu, nikipeleka zile milioni 5 kwa yule bibi,
Mm. Eh.
yule bibi ananiambia bana, hii pesa najua hii pesa umekopa, na hii pesa uliyoikopa ili kusudi yule mtu umlipe, unatakiwa utumie pesa nyingine halali kwa ajili ya kumlipa huyo mtu uliomkopa hii pesa.
Mm. Eh.
Sasa nikawa najifikiria biashara zangu mimi ni maelekezo.
Ndio.
Hiyo pesa halali tena milioni 5 ya kukopa tena nirudishe kwa mtu huyu, naitoa wapi?
Okay.
Zoezi likawa linakuwa gumu kidogo.
Mhm.
Zoezi likawa linakuwa gumu kidogo. Nikawa najiuliza maswali.
Kwa hiyo bibi umpe pesa ambayo ni halali, na utakapokopa au kuwazima huyo mtu pia umrudishie pesa halali, sio zile za kwako ambazo unazo nyingi.
Halali. Halali sio hizi za maelekezo. Sio hizi za ndagu ambazo amenipa yeye.
Uliwahi kumuuliza labda ni kwa nini iwe hivyo?
Nilishawahi kumuuliza yule bibi.
Okay.
Kwa mara ya kwanza kabisa alivyoniambia, nilimuuliza kwa nini?
Mm.
Na wakati hata hizi nilizonazo mimi ni pesa.
Sawa.
Akaniambia kwamba binadamu tunatofautiana macho.
Mm.
Sio wewe kwa sababu una pesa za giza, mwenzako ana pesa halali, unaweza ukachukua tu pesa yako ukampa, kila mtu akaipokea.
Mm.
Kuna mtu unaweza ukampelekea pesa, unamlipa deni sawa, unaona ni milioni 5 unampa, lakini mwisho wa siku yeye akaona zile sio hela za kawaida.
Okay. Okay.
Umeona? Inakuwa ni rahisi sana wewe kugundulika. Tunza sana siri yako.
Sawa.
Pesa zako zitumie ile sehemu ambayo moyo wako unataka, sio kulipa madeni. Hutakiwi kulipa madeni kwa hela za ndagu.
Okay.
Nikawa nimemuelewa.
Mm.
Lakini sasa zoezi hilo la kuwa napata pesa halali milioni 5 ya kumlipa mtu, na nilikuwa ninakopa kweli, maana nilikuwa sina kazi ya kusema nenda kufanya kazi nilipo milioni 5.
Aha. Eh. Eh.
Nilikuwa nakopa.
Aha.
Nenda kwenye vikundi hivi wanavyokopesha pesa, nakopa hela. Bana, mimi naekeza nyumba yangu hii hapa, naacha hati ya nyumba, nakopa pesa napeleka. Sasa mwisho wa siku
Mm.
mawazo yalivyokuja kuzidi, mimi nikaona kama yule bibi kuna kitu anahitaji kutoka kwangu.
Okay.
Ni kama wananichezea akili.
Okay.
Pesa nilikuwa nisimpelekei, alinifuata zaidi ya mara 10.
Mm.
Anaulizia pesa zake kwanza.
Mm.
Pesa zangu unanilipa lini? Na hapo mimi bado ninadaiwa.
Mm.
Kuna mtu ambaye nilikuwa nimemkopa hizo milioni 5 za mara ya mwisho, ananidai.
Okay.
Sina sasa hela halali ya kumpelekea.
Mm. Mm.
Umeona? Na yule bibi siku hiyo kanifuata akaniambia, ukisubutu kumpelekea pesa zako hizi, siri yako inavuja.
Mm. Okay.
Watu wataanza kuambizana.
Mm.
Sasa kidogo ikawa inanipa ugumu kufikiria. Nikawa nafikiria sasa ninafanyaje ili kusolve hili swala.
Aha.
Sasa yule bibi siku moja niko ndani, niko Bushushu kule, nimekaa ndani nimetulia.
Mm. Mm.
Akanitokea yule bibi akaniambia, wewe umekuwa na kichwa kigumu sana. Sasa kinachofuata sasa hivi ni kukuonyesha mimi ni nani.
Mhm.
Nikamwambia bibi, huu sio wakati wa kuanza kunitisha. Mimi mwenyewe sasa hivi tayari nishajikatia tamaa. Sasa na mimi nikawa najifanya kama vile na kiburi.
Ah, okay.
Maana sana kujaga tu anaongea.
Eh.
Hebu sio wakati wa kunitisha.
Mm.
Sio wakati wa kutishana. Mimi bibi sasa hivi sina hela. Natoa wapi hela? Nitamwazima nani? Marafiki zangu wote ndo hao. Maisha magumu. Mimi hiyo milioni 5 ya hizo pesa halali milioni 5 mimi nazitoa wapi?
Eh.
Mimi mahela ulionipa wewe ndo yako mengi. Hizo ndo natakiwa nikalipe deni na hizo natakiwa nikulipe wewe. Akaniambia kunilipa mimi kwa hizo pesa hauwezi kwa sababu mimi ndo nimekupa.
Sawa.
Kwa nini mimi nisijilipe mwenyewe?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Na sasa hapo nikawa nimechekecha akili kidogo, nikafikiria nikaona kumbe ina maana hizi hela ambazo ni za maelekezo ninazozitumia na zile pesa zinazopatikana halali, kumbe kuna utofauti hapo.
Eh. Mm. Mm.
Kwa nini yeye akatae hizi pesa ambazo amenipa?
Eh.
Hataki pesa halali.
Sawa.
Hapo kidogo nikaona hapa kuna kitu. Hizi pesa zitakuwa zina kitu.
Mm. Eh.
Siku hiyo ilikuwa ni siku ya pili, nimesahau kupeleka chakula kule.
Sawa.
Yule bibi hakunikumbusha, akawa ameniacha sasa mimi nijiongoze na akili yangu.
Mm. Mm.
Basi. Kesho yake nimeamka asubuhi nikakumbuka bana kule mama hajala.
Eh.
Ikabidi nitoke haraka sana. Kenda nikachukua nyama kama kawaida. Beba nyama kwenye mfuko siku ndo nilimtelekezea kule kule.
Eh.
Kabeba nyama nikazifunga kwenye bodaboda hapo moja kwa moja.
Mhm.
Fika mpaka pale nikaweka zile nyama nikazimimina kwenye ndoo.
Mm.
Amekaa kwenye kona katulia, haongei.
Ndio.
Ila sasa nafsi ikawa inaniuma, yani Ule wanaume ile roho ya kiume wanasemaga, ile roho ya kiume, roho ngumu ile haipo tena.
Eh.
Yaani nikimtizama hivi mama, yani naingiwa na roho ya huruma. Naanza kujuta hiki kitu ambacho nimekifanya.
Okay. Mm.
Tamaa ya pesa imenipelekea mimi kufanya mambo kama haya kweli.
Aha.
Basi sasa siku moja nikaa nimepigiwa simu.
Mm. Mm.
Nyumbani Ngokolo pale.
Mm.
Bana njoo. Na kweli siku hiyo imefika, nikawa nimekwenda mpaka Ngokolo. Nikafika mida ya saa 7. Sasa mida ya saa 7 ile nilofika, ndugu wakawa wameshafika, wako wengi.
Ah.
Ndugu ni wengi wako pale wamefika.
Mhm.
Sasa ile nimefika pale,
Mm.
yule bibi wa makao, kabla sijakanyaga nyumbani, yule bibi wa makao akanitokea njiani.
Ndio.
Sasa nimekaribia kufika nyumbani saa 7 hiyo, njiani kanitokea, na watu wanapita, kuna movement za watu kabisa wanapita, ila wao hawamuoni.
Ndio. Mhm.
Mimi nilivyomuona nikasimama, nikamwambia unahitaji nini?
Ndio.
Akaniambia leo ndo ile siku ambayo nataka nifanye kile kitu nilichokifikiria. Nikamuuliza kitu gani?
Eh.
Akaniambia wewe utaona. Wewe utaona, wewe hutaki kunilipa pesa zangu na hutaki kurudisha pesa za yule mtu kule. Sasa nikamwambia bibi, mimi hizo pesa nazirudisha vipi? Hela zangu zote nilizonazo mimi umenipa wewe. Mimi hela nyingine nazitoa wapi?
Mhm. Sawa.
Mimi nikamwambia kama ni maelekezo sasa haya bibi, mimi naona tu bora mniondolee tu bwana, tuahirishe tu sasa. Akaniambia haiwezekani. Kwa sababu umeshaingia huku, kinachofuata kwako wewe ni maumivu.
Eh.
Na wakati huo bado wamemchukua mama yangu, hawajanipa pesa.
Okay.
Pesa ni zile zile
Mm.
za mara ya kwanza.
Mm.
Nimefika mpaka nyumbani pale. Nimefika pale nikakuta yupo dada pale, kuna kaka yangu yuko pale, afu pia na mdogo wangu wa kiume mmoja yuko pale, pamoja na bibi pia alikuwepo pale.
Eh. Mm. Mm.
Basi nimefika pale tukawa tumekaa tukasalimiana, maana nilikuwa na muda mrefu sijaenda nyumbani pale.
Aha.
Tukasalimiana, basi wakawa wamepika chakula, wakatenga chakula nje, tukawa tunakula.
Mm. Sawa.
Sasa muda tumekula chakula tumemaliza,
Mm.
tukawa tumekaa tunapiga stori tu za kawaida.
Aha.
Unaona?
Mm.
Tuko nje hapo, lakini ghafla ule mlango wa kuingilia ndani
Okay. Mm.
akatokea mama, anatoka ndani mule anakuja nje.
Akatokea?
Mama
Ehe.
ambaye ndo nilikuwa namlisha nyama kule nilipokuwa nimepanga maganga, alikuwa hakai hapo.
Sasa kwani alikuwa anakaa hapo? Mm.
Yaani niliona tu natokea ndani mule. Sasa sikujua ni kitu gani kile, ila nilivyoona ile mazingira mimi nilijua tu huyu ni yule bibi wa makao.
Mm. Okay. Sawa.
Ehe. Anatokea ndani, ananisonta kidole mimi hapa.
Mm. Okay.
Sasa wale waliokuwepo pale, amenisonta kidole kwa muda mrefu sana.
Mm.